Chama cha Madaktari Bingwa wa Upasuaji Tanzania kinaitwa TSA kwa ushirikiano na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kitafanya uchunguzi na upasuaji wa maradhi ya mifupa, tumbo, matatizo ya njia ya mikojo, wagonjwa wa kina mama na magonjwa ya watoto katika hospitali zifuatazo ambazo ni za Lake Zone: Bugando Medical Center, Sekou Toure, Musoma, Geita, Chato na Shinyanga kuanzia tarehe 3 mwezi wa 6 mpaka tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2019. Hii itafuatiwa na mkutano mkuu wa chama chetu cha madaktari wa upasuaji Tanzania ambao mkutano huo utaanza tarehe 12 mwezi wa 6 mpaka tarehe 14 mwezi wa 6. Na kauli mbiu ya mkutano wetu ni kwamba upasuaji salama umfikie kila muhitaji kwa wakati unaofaa ili apone haraka na kurudi kazini. Mgeni rasmi katika mkutano wetu huu ni Rais wetu wa Tanzania Joseph John Pombe Magufuli. Lengo la kufanya upasuaji huu ni kwamba kuna wagonjwa wengi wako vijijini mbali na sehemu ambayo madaktari bingwa wapo. Kwa hiyo tunawafuata mahali walipo ili tuweze kuwahudumia. Kwa hiyo hawa tumeshawapa taarifa tangu mwezi wa pili mwaka 2019 kwamba wale wagonjwa wote ambao sio wakufa leo kesho, sio emergency, wanaweza wakasubiri mwezi huu wa 6 tuweze kufika pale na kuwahudumia kwenye hospitali ya karibu walipo. Wanasumbuka usafiri na hali ni ngumu ya maisha. Tunaenda kwenye hospitali 6 ambazo tumezipendekeza kwa mwaka huu, na kila hospitali tunategemea waende kama madaktari 10. Ina maana kila taaluma kuna daktari asiyepungua mmoja, daktari wa wakina mama mmoja, daktari wa makoromeo ya pua na njia ya hewa mmoja, daktari wa mifupa mmoja, daktari wa upasuaji wa kawaida matumbo na vifua mmoja, daktari wa ubongo naye mmoja, nesi wa theater mmoja, daktari wa dawa ya usingizi mmoja, na mwingine kama kutakuwa kwamba wagonjwa wa aina fulani wamezidi, basi tumeongeza daktari mmoja. Kwa kila hospitali ina maspecialisti wasiopungua 10. Tunaanza na Musoma Regional Hospital, Sekou Toure Hospitali, Bugando Medical Center yenyewe ina kesi kule ambazo zimekuwa ni ngumu. Tunakuja Geita Hospitali, Chato pamoja na Shinyanga Regional Hospital. Ya kuna watu wanaitwa Surgical SS20 ambayo ni Jhpiego, wamekuwa kwenye Lake Zone kwa muda kama wa mwaka huu, ni mwaka wa pili. Walivyopita kule walituletea taarifa kwamba kuna shida ya magonjwa ya upasuaji. Kwa wengi wanabaki wanakufa nyumbani na wanaofika hospitalini wanakosa hiyo huduma kwa sababu wataalamu hawapo. Wanaoweza kusafiri wanawasafirisha kwenda Bugando au wanawasafirisha kwenda Dar es Salaam KCMC, lakini walio wengi takwimu zao zinaonyesha kwamba wanabaki nyumbani wanafariki. Hata wale ambao wanafika wengine wakafanyiwa operation, wanafanyiwa operation kwenye mazingira yasiyo salama. Kwa hilo ni lengo mojawapo la pia kwamba kuangalia sio salama kwa namna gani, ili tuweze kurudisha ripoti Wizara ya Afya iweze kusaidia watu wafanyiwe operation kwenye sehemu salama. Gharama za matibabu ni zile zile za hospitali husika, haitaongezeka gharama kwa sababu ya wataalamu ambao wamefika. Pediatric surgeons sasa hivi tuko watatu Tanzania nzima. Mimi niko hapa peke yangu Northern Zone, na wawili wako Muhimbili. Kwa hiyo uhitaji bado ni mkubwa sana. Kwa utakuta kwamba hawa madaktari ambao wanafanya upasuaji wa watu wazima pia na wenyewe wanaweza kuwafanya operation za watoto mara moja moja zile ambazo wanaziweza kama emergency. Shida ni kwamba yani interest ya mtu kwamba unapenda uwe nani, yani umesoma umekuwa daktari, baada ya hapo unataka uwe nani? Kwa hiyo sasa kama napenda watoto, tutasema mimi niliingia kwa upendo kwamba napenda watoto. Nilisoma kwamba kama surgeon wa kawaida wa kufanya watu wazima, lakini nikaona kuna shida hapo kwa watoto. Watoto wengi tulikuwa tunawacha wanakufa, anakuja anakaa pale wodini mpaka anakufa, lakini ni ugonjwa ambao ungeweza kutibika. Ukisoma kwenye vitabu unaona unatibika. Kwa hiyo nikatafuta shule nikapata, nikaenda kusoma, ndio nikarudi nikawa sasa naanza kuwasaidia. Baada ya mimi kusoma na wenzangu wengine wawili wakaenda kusoma. Ratio mpaka sasa hivi unakuta kwamba karibu milioni 20.
Kwa mmoja, ambayo ni ngumu. Kwa hiyo tunajitahidi sasa kwamba wale madaktari ambao wamemaliza ma MD akimaliza tuwape skills za kufanya basic surgeries, lakini zile kubwa ambazo ni zinatakiwa warifai waweze kurifaa, lakini vile vitu ambavyo vinaweza kumuua mgonjwa mara moja, wale waliomaliza tu MD waweze kudeal. Kwa mfano ajali, waweze kujua kwamba jinsi ya kumtoa pale alipo aweze kupona, aendelee kuwa na maisha hata kama ana ulemavu au atakuja kutibiwa baadaye na madaktari bingwa. Kwa hiyo tuna shida kubwa hapo pia kwenye emergency medicine.